Tunafahamu wilaya yetu ya Kinondoni tuna fukwe yenye urefu wa kilomita 42 ambapo tuna maeneo mengi ambayo yanatumika kwa usafirishaji wa bidhaa isivyo halali. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wafanyabiashara, tunatamani kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kufungua wigo mzuri wa uwekezaji na hivyo kufungua fursa nyingi zaidi za kibiashara. Kwa hiyo tufanye biashara kwa wingi, lakini tufanye biashara kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria na maelekezo mbalimbali. Tunashukuru sana wenzetu wa TRA, wapo masaa 24 kwenye fukwe hizi zote na kwenye mkoa huu wa Kinondoni pamoja na mkoa wa Tegeta wa kikodi, na wanafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba biashara ya magendo isiwepo, na biashara kubwa ambayo inatumika hapa kwa maana ya bidhaa sana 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 ni mafuta. Ingawaje kwa kiasi fulani wakati mwingine tumeona sukari, kuna wakati mwingine tumeona nguo, wakati mwingine tumeona vifaa vya nyumbani vya kutumia ndani, lakini wakati mwingine vitu kama baiskeli, TV na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo ni biashara ambayo magendo tunayaona kweli yanapita. Lakini tunachoshukuru ni kwamba tumeendelea kufuatilia, kwanza kwa kuwabainisha watu mbalimbali ambao wanafanya hiyo bidhaa za magendo. Lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa TRA, sisi wilaya ya Kinondoni pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa tumeendelea sana kufuatilia, na kuna watu nadhani kama watano hivi waliweza kukamatwa katika kipindi cha mwaka huu, na waandishi wa habari wenyewe mtakuwa mashuhuda. Tulikamata mafuta, tulikamata magari, tulikamata sukari na vitu vingine vya namna hiyo, na tuliwakabidhi wenzetu wa TRA kwa ajili ya hatua zingine kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hatua hizo zinaendelea, na ndio maana nasema hawa wote wanaosafirisha bidhaa za kimagendo waache kufanya hivyo, waache kusafirisha magendo kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, kwa sababu tutaendelea kuwa wakali, tutakamata, tutataifisha, tutahakikisha sheria inachukua mkondo wake. Kama sheria inasema mtu afungwe miaka 30, tutasimamia hivyo kwa kushirikiana na wenzetu wa TRA, hawa watu waweze kufungwa. Na hakuna sababu ya kupitisha kwa magendo, kwa sababu mwanzoni kisingizio kilikuwa huduma za kibandari, huduma za kikodi zilikuwa ziko mbali. Hatukuwa na gati ile pale ya Mbweni, hatukuwa na huduma za kibandari pale Kunduchi. Sasa hivi zimesogezwa hizo huduma na zinapatikana kwa masaa 24. TRA wako pale 24/7, watu wa bandari wako pale muda wote, na wahusika wengine wote wako pale. Kwa hiyo hakuna sababu hata kidogo kwa wafanyabiashara kuendelea kupitisha bidhaa za kimagendo. Kinyume chake, labda ni wewe ambaye huna mwenendo ule mzuri wa shughuli zako za kibiashara, unataka kwa makusudi kukwepa kodi, unataka kwa makusudi kuleta bidhaa ambazo hazikubaliki kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara anayejitambua, kwa mfanyabiashara mzuri, huduma hizo zimesogezwa na zinapatikana kwa wakati wote. Sasa wale ambao bado hawaamini kwamba tuko kazini, wale ambao wanafikiria kwamba wataendelea kupitisha magendo, tutakutana nao, tutakamatana nao na 40 zao zimekaribia.
Tunawahimiza walipa kodi, tunaenda kufunga mwaka wa mapato 2024. Wale wote wenye madeni yao ya kodi ni vema wakayalipa sasa, lakini pia kama hutaweza kulipa, angalau ufike ofisini tujadiliane, tuweke mikakati, tuangalie namna ya kuweka mikataba ya kulipa kwa awamu. Hilo ni la muhimu sana. Lakini jambo lingine la kuwasisitiza walipa kodi ni uwasilishaji wa ritani. Tuna ritani mbalimbali za kodi. Tuna ritani ya kodi ya ongezeko la thamani. Tunafahamu kwamba mwisho wa kuwasilisha ritani ni tarehe 20 ya kila mwezi. Kwa hiyo ritani za mwezi Novemba mwisho ni tarehe 20 mwezi huu wa Disemba. Walipa kodi wote tunafahamu tunaelekea kwenye kipindi cha sikukuu. Hatutaki kuona hata mlipa kodi mmoja ambaye amesajiliwa na kodi la ongezeko la thamani ameshindwa kuwasilisha ritani. Kwa hiyo tunawasisitiza wawasilishe ritani zao za kodi ya ongezeko la thamani mnamo au kabla ya tarehe 20 na kuhakikisha kwamba kodi zinalipwa kwa wakati.